Nashukuru bwana. Bana, kazi naona mnaipiga. Naona jinsi ambavyo mnaishi na wananchi kama ambavyo Airtel tunaishi na wananchi. Leo hii tumekuja hapa Mbagala Zakhem tukiwa tuna lengo moja kubwa tu la kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa umuhimu wa bima, lakini pia kuelewa umuhimu wa bima, lakini tunawaletea bima nafuu, bima ambayo mwananchi wa kawaida, mama muuza mboga, mama ntilie, boda boda na mwananchi wote wa chini kabisa anaweza kujinunulia bima yeye leo na akaa yuko salama kabisa na afya yake kwa shilingi 300 kwa mwezi au shilingi 3500 kwa mwaka mzima. Imagine leo mwananchi wa kawaida ambaye kila siku anategemea kipato chake, akitoka ndo aweze kuingiza hela, anapopata matatizo labda akaumwa, leo hii anapatiwa nafasi ya kuweza kamera imetaka. Ngoja amalize, tutaendelea.
Endelea, ongea, naingia.
Yaani kwamba mwananchi wa kawaida kabisa sasa hivi leo hii ambaye alikuwa akitoka anaingiza shilingi 20,000, 15,000, 10,000 akalazwa, lakini kutokana na bima hii ambayo tumeileta shilingi 3,500 kwa mwaka, anapolazwa pale anapokuwa amelazwa kwa muda wa siku kuanzia 15, yule mhudumu yule mteja wetu tunaweza kumlipa shilingi 20,000 kwa siku, kwa kila siku ambaye amelazwa kwa muda wa siku 15, na ikiwa amelazwa zaidi ya siku 30 tunamlipa 50,000 kila siku akiwa amelazwa. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa unaacha kodi ya meza 20,000, unakisha 50,000 imeingia kwako kwa sababu tu ulipa 3,500 kwa mwaka mzima. Na ukiangalia 3,500 ni ya mwananchi kabisa, ni bima ambayo ni hela ambayo hata KPI haitoshi. Lakini leo tunakupa bima mpaka ukiumwa una uwezo wa kutibiwa kwenye vituo vya afya zaidi ya 645 Tanzania. Vituo vya afya 645 vinaweza kupa wewe huduma. Kwa hiyo ukiangalia kwa Watanzania ambao wako Mbagala, tunaamini Watanzania ambao wanapata madhila ya kawaida kuumwa na nene. Tumeona tuanzie Mbagala, lakini bado huduma hii tunaipeleka kwenye mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba Mtanzania wa kawaida anaelewa kwamba kwa shilingi 3,500 ana uwezo wa kupata bima na akapata matibabu akiwa sehemu yoyote. Kadhalika kuna afya poa. Afya poa ili na uwezo wa kumpa mteja matibabu ya hadi shilingi milioni 8 na milioni 6. Afya super. Afya super ndio ambayo inakupa milioni 8 mpaka na milioni 6. Kwa hiyo mteja yeyote ambaye leo anapata hiyo bima ana uwezo wa kwenda hospitali yoyote katika hizo hospitali 642 akapata matibabu akiwa popote. Na hii ndio maana tunasema kwamba hii ni bima rahisi ya kidigitali, na kikubwa ambacho kinafurahisha ni kwamba hii bima sio kama lazima uwe na simu janja ndio uweze kuipata. Hata ukiwa na kiswaswadu, kile wasema kitochi, unaweza kupata bima hii. Kingine kikubwa ni kwamba bima hii ina uwezo wa kukava ile bima ya kawaida ambayo unakuwa na vikaratasi na mimi vikadi uende hospitali. Ile bima una uwezo wa kukava wewe na watu wanne, lakini bima hii ya kwetu inakukava wewe na mke wako na watoto watano, maana yake ni watu saba. 3,500 hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuchagua kifurushi cha afya poa ambacho kile kinakupa faida ya kupata marejesho ya hela ukiwa umelala, au kuchukua afya super ambacho kinaweza kukukava wewe na watoto wako, au kuchukua afya dhahabu ambayo kinakufanyia wewe urudishiwe pale unapolazwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchagua jinsi ambavyo unataka. Bima yetu ni shilingi 3,500, kuna 15,000, kuna 45,000. Hauhitaji kuhitaji sio karatasi za serikali ya mtaa ili uweze kujaza. Ni popote uliko wewe unatiririka tu unajaza, unapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, unajinunulia bima, unabonyeza namba 6, namba 2 unajinunulia bima. Imeisha hiyo.
Mimi na maswali mawili madogo, huenda kawa ni makubwa. Kwanza, wakati mnatengeneza hizi bei 3500, kikawaida mtu anaweza kusema bima gani 3500? Tumezoea kwamba bima 30,000, wengine laki na nusu. Mlizingatia nini mpaka mkaweka kiasi hiki?
Zingatio kubwa ambalo tulifanya, tunaangalia jinsi ambavyo serikali inasisitiza bima ya afya kwa wote. Na sisi tunafahamu Watanzania sio watu ambao mimi na wewe tunakubaliana kwamba kupata kipato cha milioni 5 ghafla leo ni ngumu.
Kwa hiyo tumeangalia maisha ya Mtanzania. Tukiweza kuwa Watanzania wote wakiweza kununua bima ya 3500 hatutapata hasara, tutaweza kuhudumia tu wote kwa ujumla. Yeah.
Kwa Mbagala hapa kwa mara ya kwanza mnaileta ili zoezi, mwitikio upoje kwa ujumla?
Mwitikio ni mzuri. Unaona kama ambavyo unaona watu wanahudumiwa kila kona, kila mtu ana hali ya kutaka kujua inakuwaje 3500, inakuwaje 500 unapata bima. Kwa hiyo tunajisikia fahari na tunataka kuambia Watanzania kama ambavyo mnaona Mbagala, tunakuja mikoa mingine, yani mambo yataendelea namna hii kuhakikisha kwamba kila mtu kama ambavyo Mama Samia rais wetu wa Tanzania anatamani kuwe na bima ya afya kwa wote, na sisi Airtel na Jubilee Insurance ndivyo ambavyo tunatamani kila mtu awe na bima yake.
Cha kumalizia,
Cha kumalizia mimi nawaambia ujanja ni kubima, sio kupaka makeup chief.
tukumbushe jina lako, hujatuambia.
Mimi naitwa Jackson Mbando, ni meneja uhusiano wa Airtel Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Jeko Guido Sanga. Kiukweli nimefurahi sana kuipokea hii huduma kwa sababu gharama zake ni nafuu kwa sisi watu wa hali ya chini. Yaani nimefurahi sana kuipokea hii huduma.
Unahisi huduma ya bima ambayo umeikata itakwenda kukusaidia kwa kiasi gani?
Abe.
Huduma hii ya bima ambayo umekata leo itakwenda kukusaidia kwa kiasi gani?
Kwa kweli hii huduma kwanza ni gharama nafuu, alafu ni ukilipia ina maana inakusaidia kwa muda wa mwaka mzima. Kiukweli mimi nimefurahi sana.
Wito wako ni upi kwa watu wengine ambao bado hawajakata huduma hii ya bima?
Na washauri watu waje wakate hii huduma. Wote na washauri watu waje wakate hii huduma.
Asante sana.
Ambayo unaweza ukatumia katika hospitali zaidi ya 650 Tanzania nzima. Mbagala oye! Sawa. Sasa nielezee kiurahisi zaidi hivi vifurushi vyetu vya bima. Kakaangu hapa ameielezea afya poa. Kuna mara nyingi sana ambapo tunapata tatizo, tunaenda kulazwa hospitali na majukumu yetu ya kila siku yanasimama. Kwa hiyo Airtel pamoja na Jubilee tukasema leo hii mtu akishindwa kufanya kazi zake za kila siku kwa kuwa amelazwa, tutamrudishia gharama za matibabu. Hebu pata picha, umelazwa siku 30 huko hospitali, ile biashara yako imesimama, alafu unarudishiwa zile gharama za matibabu ulizotumia. Kwa hiyo kifurushi vya afya poa kuanzia shilingi 300 tuna uwezo wa kukurudishia gharama za matibabu ulizotumia. Unaweza ukaingia kwenye menyu yako pale ukajichagulia kifurushi chako. Lakini hatukuishia hapo. Tuna kifurushi kinaitwa Afya Super na Afya Dhahabu. Leo hii unaweza ukaenda hospitali yoyote ukapata huduma bila gharama yoyote, yani bila kwenda na pesa. Sawa eh? Kwa kujua zaidi kuhusu hivi vifurushi vyetu, ingia kwenye menyu yako ya Airtel Money, bonyeza namba 6 huduma za kifedha, bonyeza namba 2 bima, bonyeza namba 2 tena afya bima, utaona vifurushi vyote ambavyo unaweza ukavipata. Wale wenye familia unaweza ukanunua bima kwa ajili yako, mume wako na watoto mpaka watoto 5. Ni rahisi sana kwa kutumia simu yako ya mkononi wakati wowote ule. Asanteni sana.